Kamati ya afya ya seneti imezuru maghala ya KEMSA eneo la Embakasi kukagua hali ya bidhaa za matibabu, haswa yale magwanda ya kujikinga na COVID-19. Maseneta hao wanasema wamekasirishwa na KEMSA kukosa kuuza magwanda hayo kwa kaunti licha ya waziri wa afya Mutahi Kagwe kutangaza awali kuwa alikuwa ameagiza KEMSA kuuza magwanda hayo kwa bei ya chini.
Hizi vile kunaendelea, bei zinaendelea kuja chini za hizi bidhaa za especially hizi bidhaa za mamaski za PPEs. So tunataka kuambia maybe kama kamati tutapatana na ministry ya afya na EACC tuone vile ambazo wataweza kuharakisha uchunguzi wao.
Ministry, the parent ministry of KEMSA, has, as far as we were concerned, has authorized KEMSA to distribute the remaining items, but up to now, KEMSA is telling us that they have not received any authorization.
There are millions and millions of PPEs, and our people are dying of COVID. Our men and women in the healthcare are being exposed to the virus, yet we have a lot of supplies here. I think the judiciary now and EACC should set aside 30 days. If you can be able to set aside 14 days to determine a presidential election, why can you set aside 30 days to be able to determine what can be done to those things?